Mnamo tarehe 5 ya mwezi huu wa 10 huko katika kijiji cha Shang'ende, kata ya Butobela, tarafa yetu ya Busanda, paliripotiwa na tukio la mama kumdhuru kwa kipigo cha fimbo mtoto wake, lakini zaidi pia alikwenda kumchoma moto sehemu za vidole vyake, mikono yote miwili. Ni tukio ambalo limeendelea kusikitisha kwa sababu ni mwendelezo wa ukatili ambao unafanyika katika miji yetu, katika familia zetu, na unafanywa na wazazi na unafanywa na watu wazima. Lakini mbaya zaidi pia kwamba mtoto huyu ambaye ameunguzwa na moto na kuchoma sehemu yake ya mguu ni kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 7. Kwa hiyo kipigo hicho na mikono kuchoma moto hiyo imemfanya hata asifanye mitihani yake ya darasa la 7 ambayo imeanza jana na inamalizika leo. Rai yangu kubwa kwa Watanzania na Wanageita kwamba ipo roho ambayo imekithiri kwa baadhi yetu kwamba vitendo vya ukatili vinazidi kuwa vingi, vinazidi kufanywa na wazazi au walezi na vinafanywa dhidi ya watoto wadogo. Niombe sasa, kwa sababu tayari mama huyu tumeshamkamata, niamini kwamba vyombo vyetu vya sheria vitakwenda kuchukua mkondo wa sheria, ufanye kazi vizuri, na pengine iwe sehemu kubwa ya fundisho ya watu wa namna hii na ukatili wa namna hii dhidi ya watoto wadogo. Chanzo cha huyu mama kumuumiza mtoto mikono kinasemekana ni kumtuhumu kwamba aliiba 30,000. Sasa jambo hilo ndilo lililofanya mama huyo kuchukua hatua hizo na adhabu hizo ambazo kimsingi ni kipigo kikubwa ambacho kinavyoonekana kwenye picha, lakini pia hata madhara unavyoona ile mikono na vidole vilivyounguzwa, huenda pia kwamba isingefikia hatua hiyo kwa kumtuhumu tu kuiba 30,000.